Tumekuona umechanganyikana na vijana kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo haya ya Kibokoni, na wako baadhi ya watu wanasema imekuwaje ustadhi ama imamu kufanya kibarua? Jambo la kwanza twapenda tuseme ya kwamba Uislamu ndio uliotutaka sisi tuwe wasafi na tudumishe usafi, usafi wa ndani ya moyo na usafi wa nje. Na haya aliyesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, jisafisheni. Fa innahu, hakika ya amri na shani, la yadkhulu ljannata, haingii peponi, illa nadhifun, isipokuwa yule ambaye atakaye kuwa msafi. Tukija katika masala ya kazi, mbona ustadhi wafanya kazi, wewe ni imamu, mbona umejiingiza katika masala ya vibarua? Twasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyeturuhusu sisi kufanya kazi, na ndipo maana ukisoma katika Suratul Mulku utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewajalia nyinyi ardhi hii kuwa dhalil, bimaana kuwa ni ardhi ambayo ukijenga juu yake hailalamiki, ukitembea juu yake hailalamiki, ni ardhi ambayo kwamba ni dhalil. Famshu fi manakibiha, Mwenyezi Mungu akatuambia ikiwa ardhi hii nimeijalia kwenu nyinyi ni dhalili, basi famshu fi manakibiha, tembeeni katika pambizo ya ardhi hii, wakulu min rizqihi, na mule kutokamana na riziki yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana mufanye kazi katika ardhi hii ili mupate kula. Wa ilaihi nushur, kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya yake akisema, na kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo maregeo. Namna tutakavyokutembea katika ardhi hii, namna tutakavyokula, namna tutakavyokuishi, tutaregea kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyeturuhusu sisi kufanya kazi, na ndipo taona watu wema waliotangulia walikuwa wakifanya kazi, maswahaba walikuwa wakifanya kazi, mpaka mitume ambao kwamba waliochaguliwa ambao ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao pia walikuwa wakifanya kazi. Sura watakavyokuwa wao walikuwa wakifanya ibada kwa wingi, lakini pia walikuwa wakifanya kazi. Nabiyullahi Adam baba yetu, utaona kuwa yeye alikuwa ni mkulima. Nabiyullahi Nuh alayhi salam, utaona kuwa yeye alikuwa sarumala. Ukienda kwa Nabiyullahi Daud alayhi salam, utaona kuwa yeye alikuwa ni mtu wa kufua vyuma, kiasi ya kwamba mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsifu Nabiyullahi Daud na huku akisema, ma akala ahadun, hakula mtu taaman qattu, chakula kabisa, khairan, chakula cha khairi, min an yaakula, kuliko mtu kula chakula min amali yadihi, kiliotokamana na kazi ya mkono wake. Wa inna nabiyallahi Daud alayhi salam, Mtume akaendelea kusema ya kuwa hakika huyu Nabiyullahi Daud alayhi salam kana yaakulu, alikuwa akila min amali yadihi, kutokamana na kazi ya mkono wake. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amsifu Nabiyullahi Daud alayhi salam kwa vile kwa yeye alikuwa akifanya kazi. Halikadhalika tukija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta hivyo hivyo alikuwa akifanya kazi. Aliinukia na kazi ya biashara, alikwenda katika eneo la Sham, katika eneo la Syria takriban mara mbili. Safari ya mara kwanza hakufaulu, akarudi kati na kati, lakini safari ya mara pili akafaulu, akatoka katika eneo la Makka mpaka katika eneo la Syria kwa sababu ya kufanya biashara. Alipoinukia tu halikadhalika tuambiwa ya kuwa alikuwa akitunga mbuzi, alifanya kazi ya kutunga mbuzi, na huku akijifakhiri juu ya kazi hii akisema maneno yake matukufu ambayo kwamba yamenukuliwa ya kuwa ma ba'atha Allahu rasulan ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam. Mtume asema hakutumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtumi yoyote ila mtumi huyo alichunga mbuzi. Masahaba akamuuliza akamwambia, hata wewe ya Rasulullah ulitunga mbuzi? Mtume akamwambia naam, nilitunga mbuzi.
Tena nilitunga mbuzi nikilipwa malipo kwamba ni madogo sana katika mji wa Maka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wabila hasi wale ambao waona taabu wakituona kama sisi twafanya kazi, maimamu wafanya kazi, waalimu madrasa wafanya kazi, au mashekhe wafanya kazi. Kazi ni moja katika ibada na ni moja katika jambo ambalo lilikuwa likitekelezwa na watu wema waliotangulia. Walikuwa watu wema waliotangulia